Heyo, mambo vipi wa maguys, leo tumerudi tena kama Kaya Sports na mshike mshike viwanjani, tuko tumewaandalia, tunataka kuangazia zile best teams ambazo zinacheza katika mashindano ya Euro, tuangalie wanafanya fanya vipi pale. Unajua kufikia sasa, by the way, tukiangalia Euro zinaendelea, group stages zinakaribia kuisha, wamefikia wapi? Mimi kama kawaida niite Papa Kalu nikiwa na mgeni wangu hapa.
Kadi Lugwe.
Tunaingia tunazama ndani, tunazama ndani. Sijui unaizungumziaje timu ya taifa ya Ufaransa, wale the Blues, sababu kufikia sasa hawajapata bao lolote katika mashindano yale. Bao ambalo walipata bao moja dhidi ya Austria ambalo lilikuwa ni on goal. Kwa hivyo hao wenyewe na wachezaji wao hawajafunga, sababu mechi yao ya pili walikuwa wanacheza na Uholanzi wakatoka bila bila. Unazungumziaje timu ya taifa ya Ufaransa?
Timu ya Ufaransa mwanzo tayari ni jambo ambalo linatushangaza sisi kama mashabiki, kwa sababu tulikusudia ama tulitarajia kuwa ifanye vitu zaidi ya vile ambavyo vinatokea, kwa sababu tulishuhudia wakicheza vizuri wakati wa nani michezo ya kombe la dunia na walifika fainali na waliweza kupoteza kwa nani mikwaju ya penalti. Sasa tukiangalia katika lile kundi, tulikuwa tunatarajia wafanye mambo zaidi, tulitarajia hao ndo watakuwa washindani wakubwa ama hao ndo watakuwa tuseme wababe wakali wale ambao walikuwa wanatarajiwa kufanya mambo katika Euro, lakini sishangai sana kwa sababu ni kama Euro hawamo. Ukilinganisha ile ilikuwa 20 ngapi,
2016.
Achana na 2016 ya juzi karibuni hivi,
Ilikuwa 2020.
2020 ambapo walitolewa na Switzerland kwenye mikwaju ya pen. So ni kama hawajakuwa na bahati na Euro tuseme, lakini kikosi chao kiko vizuri, lakini hadi sasa bado sisi wenyewe tumeshangaa, maana hakuna yeyote aliyepata bao Mfaransa.
Naam, swadakta. Na sijui utazungumziaje timu ya taifa ya Croatia ambayo tayari iliweza kupigwa bao 3-0 na Uhispania, alafu baadaye mechi iliyofuata wakatoka sare na Albania, sare ambayo ilitoka sare ya bao 2-2, ambapo Albania walitangulia, Croatia wakalipa, wakaongeza bao, alafu tena Albania wakarudi wakasawazisha mechi ile ikatoka sare. Sijui utakuwa unalizungumzia vipi swala hili la Croatia kusuasua katika mashindano haya?
Mimi nadhani Croatia, hata mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu katika ubashiri wangu nilikuwa najua hata pengine yani sikuwa nimetarajia pengine wafike final, lakini sasa hivi anachokifanya ni tofauti na vile nilitarajia, kwa sababu mpaka sasa wako na alama moja na waliipata dhidi ya Albania. Kwa hivyo inanishangaza, lakini nikiangalia kikosi chao ni kama sahii umri ushaanza kuenda, kwa hivyo wachezaji sasa wameanza kuchoka wakiwa katika uwanja. Ukiangalia walifungwa goli mapema sana, wakarudisha, wakapata lingine, alafu mpira ukienda kuisha wakakombolewa tu bao kirahisi rahisi. Kwa hivyo Croatia nadhani sasa kina Marcelo Brozovic washaanza kuchoka, ndio maana mpaka sasa anacheza ile ligi ya nani
Kamel.
Camel kule Saudi Arabia akiwa na Al Nassr. Kwa hivyo nadhani sasa kina Modric washaanza kuchoka, waende nyumbani wapumzike.
Waende nyumbani. Tukibaki hapo hatuendi mbali sana, tunazungumzia mwana Italia ambaye aliweza kushinda mechi yake ya kwanza, lakini mechi ya pili akaweza kupigwa na Uhispaniola. Unaona ni nani kati ya Croatia na Italia ambaye ana uwezo wa kufuzu kwenda raundi nyingine, raundi ya 16 bora?
Mi nadhani nani Italy wataweza, kwa sababu ukiangalia ile kundi lao ni kama wanaweza tokea karibu nambari ya pili, lakini ukiangalia Mkroatia sasa bado kazi anayo na kazi kubwa sana, kwa sababu kama kufikia sasa amepata alama moja, basi huenda ikakuwa ngumu. Kwa hivyo Italy nani zile alama za kwanza tayari alizozipata hizo ni kama zilimboost, na akiendelea, kwa sababu hata ukiangalia walicheza na Spain na Spain waliweza kupata tu bao moja, na tunajua Spain ya wakati huu ni moto. Kwa hivyo ni kama bado Muhispaniola anajituma, sio Muhispaniola, kumradhi, ni Muitali. Muitaliano anajituma na huenda anaweza kuwa mshindi wa pili pale katika hatua makundi na akaendelea.
Sawa, hatutamzungumzia Muhispaniola, ni timu yangu ile ambayo iko moyoni, lakini nilisema mwaka huu nasimama na Ujerumani. Uhispaniola tayari wako ndani ya 16 bora, washafuzu, sisi tuko sawa. Tuende upande mwingine tuongelee timu ya taifa ya Uingereza, England, ambao wamekuwa wakipigiwa upatu na watu wengi sana kuwa watashinda, sababu wamekuwa na wachezaji wengi ambao Wamekuwa moto wa kuotea mbali katika msimu uliopita. Waizungumziaje timu ya taifa ya Uingereza ukizingatia kwamba walitoa sare na wakashinda mechi moja?
Kwa upande wa timu ya Uingereza, mwanzo wako na uwezo tayari wa kupita katika hiyo hatua ya makundi na kuingia hiyo ya 16 bora. Lakini ukiangalia mchezo wao kweli ni kwamba si mchezo mzuri. Ile squad ni kama inamchanganya Southgate kwa sababu anaacha wale wachezaji. Shida ya Southgate ni moja, yani hajui wale wachezaji ni wengi, wanamchanganya. Ukiangalia ile squad pale, Foden na Saka wanafaa kucheza position moja, lakini wote wako kwa uwanja wakati mmoja. Vile vile ni kama sai creativity imepungua pale, at least wangemweka Cole Palmer ama wangempatia nafasi Maddison pale namba 10, basi ingekuwa bora. Sasa tumeona tu wako na uhaba wa mabao game ya kwanza, game ya pili, hiyo game yao ya pili walipata bao kizembe kizembe likakombolewa na mechi ikaishia sare. Na yule Mwingereza akipatana na timu nzuri yenye form nzuri, licha ya kuwa kuna wachezaji wakali, atapigwa.
Shukran. Mimi nitazungumzia kwa pamoja timu ya taifa ya Uingereza na timu ya taifa ya Ureno, sababu sijaona utofauti wowote kufikia sasa, sababu hizo timu mbili ziko na mfumo mmoja wa kucheza, ni kama wale makocha ni kama ni akili ya mtu mmoja anatumia. Tukisema hivyo tunarejelea ile hatua ya kocha wa Uingereza Gareth Southgate kumchukua Trippier, kumchukua Walker, kumchukua Alexander Arnold, kuweka katika lineup moja. Wale wote kwanza ni nambari mbili, wote ni right backs. Unachukua right back watatu unaweka uwanjani, alafu umekosa midfield, unachukua mwingine unamweka midfielder, mwingine unamcheza left back. Sasa kuna kitu kinakosekana. Tukirejelea hatua hiyo, tumeona ikifanyika pale timu ya taifa ya Ureno. Kuna mtu kama Cancelo, kuna Nuno Mendes, kuna Dalot.
Ndio.
Anawaforce wote kucheza pale ndani, unapata anakosa kucheza watu kama akina Palhinha, akina Neves na wengine wazuri ambao wanaweza shika pale katikati kwenye midfield. Sasa hata ukiangalia mchezo wa Ureno pia ni mbaya, si hauendani na kikosi chao chenye wako nacho. Sasa pia wao wanasuasua. Sasa labda timu nyingine ambayo tunaweza tukizungumzia ni timu ya taifa ya Uholanzi. Sijui unaweza zungumziaje, iliweza kushinda mechi yao ya kwanza alafu baadaye ikatoa sare na Ufaransa. Sijui unaweza zungumziaje?
Kwa upande wangu nadhani Uholanzi anajaribu, si kama vile watu walikuwa wanatarajia, kwa sababu ukiangalia hivi karibuni kikosi chao kimeanza kuyumbayumba baada ya kina Robben, kina Van Persie kutoka, yani kama ilipoteza mastaa. Lakini sasa hii tunaona kina Xavi Simons washarudi mchezo, Memphis Depay, tuko na Cody Gakpo yule wa Liverpool, naona wanajaribu. Kwa hivyo kama walishinda mechi moja na kupata sare, hiyo nadhani tayari ni hatua ya kwanza ambayo imeonyesha kuwa wanaweza, na wakiendelea ama wale wengine wasipochunga, basi wasishangae yule Mholanzi akifanya ajabu ama kufanya maajabu makubwa, yani anaweza kushinda ambavyo watu walikuwa watarajia.
Naam, shukran. Mimi kwa upande mwingine hata niwapatie tena Ujerumani upato kuwa kuweza kushinda mashindano haya. Tukiangalia kwa Ujerumani wako vizuri pale katika midfield, kuna Florian Wirtz, kuna Jamal Musiala, kuna Gundogan, kuna Toni Kroos, mpaka wengine kina Muller wako kule nje wamekaa.
Alafu
Ujerumani tumejipanga. Kwa wakati huu nisema nasimama na Ujerumani. Ujerumani tuko sawa. Ama unasemaje? Unaweza kunipinga?
kwa sasa hizo nani mechi ambazo zimechezwa siwezi kukupinga, lakini msishangae, hiyo inaweza kuwa furaha tu ya mapema, lakini baadaye mkaambulia patupu. Wajerumani tushawazoea sana na yale mambo yao, lakini kwa sasa pia mimi kidogo nimeona tofauti na zile mechi zilizopita. Ni kama sasa Toni Kroos venye amerudishwa kwenye kikosi ni kama amerudisha fomu mpya ya Germany. Kuna vile kina Emre Can ambao waliitwa mwisho mwisho, lakini aliitwa tayari na game yake ya kwanza akaweka goli. Yule jamaa mimi huwa namkubali na akikuwa bench ananipatia moyo. Kwa hivyo nikiangalia kwa sasa Ujerumani si vile nilivyokuwa nawatazama. Sasa hii naona kweli Ujerumani wamejaribu sana, na ikiendelea hivi huenda ikatokea ile unasema kwamba wanaweza kubeba.
Sio kuwa huenda ikatokea, hiyo inatokea. Anyway, mtazamaji wetu unaweza kutuambia katika comment section ni timu gani ambayo ipige upatu wewe kama wewe kuwa itashinda mashindano haya. Mimi ni Kalu Anderson.
Kadi Lugwe.
Tupatane tena siku ya Jumatatu kwa uchambuzi wa Copa America.